Habari. Kwa hiyo leo tunazungumzia kisukari. Kwanza tutazungumzia nini maana ya kisukari na tutazungumzia mambo mengine huko mbele. Kwa cha kwanza ni tuko na daktari hapa Dr. Seif, atatuelezea kidogo nini maana ya kisukari na tutarejea vile vitu ambavyo tunaviita risk factors na aina za visukari hapo katikati.
Sawa. Kwanza shukrani sana Dr. Issa.
Naam.
Kisukari tunasema ni ongezeko la sukari katika damu.
Okay.
Kuna kiwango cha sukari kinatakiwa kiwe katika damu ambapo kikizidi hapo tunasema ni ongezeko la sukari katika damu.
Katika damu.
Sukari matumizi yake makubwa mwilini ni kukupa nguvu au energy. Vyakula tunavyokula vyote hivi vya aina ya wanga huwa vinabadilishwa vinakuwa sukari aina ya glucose, na mfano umekula matunda, sukari inabadilishwa na kuwa fructose.
Sawa sawa.
Sasa ili ifanye kazi haitakiwi ishie katika damu baada ya kumeng'enywa tumboni kaenda katika damu, inatakiwa iende katika cell.
Cells.
Sasa inaendaje katika cell? Ni kwa kutumia insulin inayozalishwa na kongosho. Ikitokea matatizo sasa katika aidha uzalishaji wa insulin au matumizi ya insulin, ndo tunapata kisukari.
Unapata kisukari.
Yeah, nadhani
Yes. Na visukari viko vya aina mbili kubwa.
ndio sawa kabisa.
Kwa hiyo aina ya kwanza ni kutokana na kwamba mtu anakuwa ni kongosho lake limeharibika tangu awali.
Ndio
Kwa kongosho likiharibika maana yake ni kwamba ile insulin haitengenezwi, maana yake ni kwamba zile sukari haiwezi kaingia kwenye seli.
sawa kabisa.
Kwa seli sukari inabaki kwenye damu kwa sababu hamna insulin ya kufanya hiyo kazi ya kuingiza kwenye seli, au ipo kidogo sana.
Ndio, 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 ndio,
Mara nyingi inatokeaga mapema sana utotoni. Kwa hiyo ukisikia kuna mtoto anapata sukari miaka miwili, mitatu, minne, maana yake mara nyingi inakuwa ni cha aina ya kwanza.
sawa kabisa. Na cha aina ya pili hichi kinampata mtu ambaye ni mtu mzima mara nyingi, japo siku hizi kuna hata watoto wanaweza kupata kutokana na tabia lishe tulizonazo, ila chanzo kikubwa cha kuleta hichi kisukari cha aina ya pili huwa ni uzito kupindukia.
Then kuna cha pili. Watoto wanaweza kupata, ndio. Kwa hiyo mambo yote yanasababisha uzito wa mwili.
Kumbuka nilidokeza kwamba ili sukari ingie katika seli zinazo ili kutengeneza nguvu huwa zinahitaji insulin.
Ni kweli.
Sasa insulin ni kama mgeni katika seli, anapofika kuna milango maalum ya insulin kuingia.
Kuingia.
Sasa unapokuwa na unene kupindukia, na ni kitu ambacho kinatokea baada ya muda mrefu sana, kuna kama inflammatory process zinatokea hadi kutengeneza hiyo ukinzani wa sukari kuingia katika milango maalum katika sel, na milango inagoma kufunguka kuingiza sukari, au milango inagoma kuitambua kama insulin ni mgeni aliyokaribishwa kwangu, inamkatalia insulin kufungua milango.
Katika seli kufunguka kuingiza sukari. Kwa hiyo sukari haingii, amekaribishwa kuingia ndani, kufungua ile mlango. Kwa maana hiyo sukari haitaingia kwenye seli, inabaki nje.
Ndio, ndio, sawa sawa,
Kwa hiyo unene. Kwa hiyo vitu vyote ambavyo vinasababisha unene, maana yake kutokufanya mazoezi, kula wanga uliokithiri, mtu ambaye kuna watu ambao wana unene wa kurithi.
ndio, ndio, sawa kabisa,
Kuna hali ya kurithi ambayo inaweza ikawa mtu ametoka nayo kutokana na familia.
sawa kabisa.
Lakini mambo mengine yote ambayo yanakuja na swala la unene.
Ehe, alafu kingine Dr. Mbashu, tunasema ugonjwa wote hautokei bila kuwa na sababu za kimazingira, za kibinafsi na za composition ya mwili.
Ni kweli. Yeah. Ni kweli.
Kuna kitu tunachoita genes. Kama mzazi wako, wazazi wako, ndio maana kuna hilo swali maalum huwa mtu anaulizwa, je, nyumbani kwenu kuna mtu ashaikuwa na kisukari?
Kwani kuko vipi? Vinasaba vile.
Vinasaba. Safi kabisa. Unajua Kiswahili nacho.
Kiswahili.
Sasa kina vinasaba vya wazazi, kama iliwahi kutokea wazazi, especially wale wazazi wa karibu, baba, mama au ndugu, makaka, madada, walishawahi kupata kisukari, maana yake ni kama alarm kwako kwamba natakiwa nichukue hatua madhubuti kuhusu kudhibiti uzito.
Ndio. Uchukue hatua na utahadhari.
Sawa kabisa.
Kwa kama kuna family member, kuna mtu katika familia ambaye tayari ana kisukari, maanake wewe inakuwa ni dalili ya kuangalia mazingira yako wewe.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo maanake ni kwamba njia za kujizuia na kisukari ni kupunguza haya ambayo yamezungumzwa, hasa kisukari cha pili, kwa sababu
Hasa kisukari cha pili. Cha kwanza kile kinachowapata watoto, ile huwa inapigwa chini.
ngumu control.
Hawezi ukakimbia kile
Ile ni mwili umeumbwa hivyo, insulin haitoki katika kongosho kabisa, haizalishwi.
katika kongosho.
Na ndo
Kongosho limeharibika. Kwa hiyo ni lazima huyu mtu atafutiwe namna ya kupewa insulin.
sawa kabisa.
Huko tazungumzia matibabu. Kwa hiyo dalili sasa. Ni dalili zipi ambazo mtu anakuwa nazo za kusema kwamba huyu ana kisukari?
Dalili mojawapo ambao inakuwa kama inasahaulika sana ni mtu kuwa na uchovu kupindukia. Yaani mtu unashangaa ulikuwa unaweza kufanya shughuli zako vizuri, lakini unashangaa uchovu unakuwa kupindukia.
Umekithiri.
Saa nyingine mtu hata kuamka anaona tabu. Yaani hatumaanishi kwamba mtu akiwa mchovu ana kisukari, lakini mojawapo ya dalili za kisukari.
Ana kisukari, ni dalili moja dalili.
Dalili nyingine ya kisukari ni mtu anakuwa anakojoa mara kwa mara na mkojo mwingi, na anakuwa anahitaji kula sana, ndiyo anakunywa maji sana, kiu hakiishi.
Na mkojo mwingi, polyuria. Anakula sana, njaa kali. Kiu kikiwa kiishi.
Sawa sawa.
Na hizo sentensi tatu kubwa hizo: kiu kikali, njaa sana na kukojoa mno.
Tunaweza kuziita K3 za muhimu katika dalili: kula, kunywa, kukojoa sana.
Dalili kukojoa sana.
Na kingine ambacho unaweza kikawa kikatambulika, sasa kinatambulika mtu anapopata shida ya kujikuta aponi kidonda. Mtu alikuwa anapona, uponaji wa vidonda unafanyika haraka ndani ya wiki, wiki mbili, lakini unakuta mtu ana kidonda zaidi ya miezi 3.
Ni kweli. Wiki mbili. Miezi mitatu mtu amekaa na kidonda hakiponi.
Ndio.
Ashatibiwa na madaktari kila kona, kimekataa.
Sawa sawa. Kwa hiyo ni dalili ambazo zinafanya mtu ana kisukari.
Zinaashiria mtu kwa sawa sawa. Sasa ni nini complications? Kuna makuaga na zile tunaitaga athari za baadaye ambazo hizi zinampata mtu kama anakuwa kisukari chake haja control, yani hajaenda kupewa matibabu, kwa hiyo hakuna glycemic control, yani sukari yake haijakuwa controlled.
Ndio. Aha, sasa kinachotokea ni kuna dalili nyingine zinafahamikaga hasa mtu ambaye hajawahi kukutana na daktari,
Yeah.
amekaa sasa. Kisukari cha aina ya kwanza huwa kinafahamika baada ya mtu kupoteza fahamu, mtoto hasa akiwa amepata labda maambukizi, maana ukipata maambukizi sukari nayo inapanda juu.
Ndio inatibuka.
Sasa unakuta mtoto amepoteza fahamu, afa anakutwa na kiwango cha sukari kiko juu sana, alafu katika ni kitendo kinaitwa ongezeko la asidi mwilini kutokana na sukari.
Kwa
Akienda hospitali akapimwa anagundulika na kisukari.
ana kisukari.
Ila mwingine sasa anapata complication ya sukari kwenda kichwani ikaleta shida, kunakuwa na osmolality kubwa inampa koma mtu.
Yes. Anaweza kaenda hata kwenye koma. Anaweza kazima.
Sawa. Ila dalili ambazo tunaangalia za muda mrefu, za kuwa na kisukari cha muda mrefu ambacho hakijapatiwa matibabu, hasa hasa kubwa sana, sukari huwa inaharibu mishipa ya damu.
Za muda mrefu. Cha muda mrefu. Mishipa ya damu ndio kikubwa.
Sasa hebu utatusamaraizia tuweze ku
Kwa hiyo mishipa ya damu itakapoumia kulingana na location, sehemu gani ya mwili imeumia, nitazitaja kuanzia kwenye ubongo.
Ndio.
Mishipa ya damu ya ubongo ikiumia inaweza ikasababisha mtu akapata kiharusi. Kwa kisukari inaweza kaja na kiharusi. Process moja inaitwa atherosclerosis, yani maanake mafuta yale mabaya, cholesterol mbaya, LDL inaweza ikaganda kwenye mishipa ya damu ikablock ile njia ya kupita damu ukapata kiharusi.
Ndio. Ndio.
Lakini pia matatizo ya kwenye macho tunaita diabetic retinopathy. Hiyo unaweza ukapata mtu akiwa na kisukari kikishafikia level fulani na mishipa ikiharibika, macho anaweza akapata shida. Changamoto nyingine ni moyo, hivyo hivyo mishipa ya damu. Kwa mishipa ya damu ya moyo ikifanywa blockage unaweza kupata mshtuko ghafla wa moyo. Kwenye figo hali kadhalika.
Ndio.
Na mishipa ya fahamu, kwa zile ganzi kwa kamoto kwenye miguu na nini. Lakini pia mishipa ya damu tunaita peripheral vascular system.
Ndio.
Unaweza kupata insufficiency, miguu ikawa na changamoto zingine nyingi. Kwa hiyo ni mishipa ya damu.
Ikifikia hatua ya kuweza kusikia mtu anakatwa kidole.
Changamoto ya kidole. Tulizungumzia mafuta kwenye ini.
Ndio.
Steatohepatitis ni complication sukari, mafuta yanajaa kwenye ini.
Ya sukari.
Sasa
Yaani kwa kifupi daktari anachomaanisha sukari inaweza kugusa kila kitu kuanzia kichwani mpaka kwenye unyayo.
kila kiungo, kiungo, mwili wote.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sasa matibabu, namna ambavyo tutatibu sukari. Sasa hatutaenda deep sana hapa, Lakini kikubwa katika matibabu cha kwanza ni kucontrol zile risk factors tumetaja.
Ndio.
Kuna hiyo vitu hatarishi vinatakiwa viwe controlled kulingana na mtu binafsi, sababu kila mtu ni tofauti.
Ndio. Sawa kabisa. Ni matibabu huwa ni tofauti.
Ni tofauti kulingana na mtu aliyekuja.
Ila kabla ya kuanza matibabu huwa inatakiwa mtu aende kwa wataalamu.
Lakini pia cha aina.
Tuache kutumia dawa za mtaani bila kujua.
Ndio. Yes.
Dawa iliyomtibu mzee wako ni tofauti na itakayokutibu wewe.
Tofauti. Msipeane dawa majumbani.
Ni sawa. Kwa hiyo kikubwa kwanza tuzuie kwamba ile hali ya kujipa madawa kwamba ili mtibu sukari, ya tuzuie hicho kitu.
Auto medication.
Lakini sukari pia inatibiwa kutokana na hatua ya ugonjwa ilipofikia. Ndio maana kabla ya kuanza matibabu yote ya sukari, kwanza utaangaliwa sukari yako iko vipi.
Iko na imeathiri viungo gani?
Na sawa kabisa. Kwa hiyo inaweza kuwa mtu umeshafikia hatua kuathirika moyo, kwa hiyo lazima ufanyiwe vipimo vya moyo, ufanyiwe vipimo vya figo, kwa sababu hata pia kuna madawa ambao angeweza kupewa mtu mwenye figo nzima.
Yeah,
Ukishakuwa na shida ya figo, hizo dawa za sukari hazifai.
Ile data za kwa hazifai, ni kweli.
Sawa. Kwa hiyo kikubwa sana ni kila mtu anatibiwa kutokana na hatua alionayo.
Ni changamoto naye.
Na sukari ya kwanza, kwa sababu tulisema ya watoto wa sasa ni ya kukosekana kwa insulini, basi atapewa insulin ambayo inakuwa ni sindano.
Kuna cha watoto. Atapoa.
Ni sindano.
Yeah.
Ila sukari ya pili, mara nyingi huwa tunatoa dawa za kushawishi milango ya seli ikubali insulin.
Salifa.
Mara nyingi zinakuwa za vidonge.
Ni kweli. Ni vidonge.
Sawa? Na hizi dawa za vidonge mtu anapewa kwa muda. Sema sasa, kwa sababu insulin inazalishwa kwa wingi, seli huwa zinahisi kama vile insulin haitoshi kwa sababu ya dawa za vidonge kutokufanya kazi, inafikia hatua kongosho inaacha kuzalisha insulin.
Yeah. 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 Yeah.
Ndio pale unakuta mtu alikuwa anatumia dawa za vidonge anahamishiwa kwenye kupewa insulin.
La choka kabisa. Za vidonge anamia kwenye sindano.
Japo huwa inapendeza anapewa sindano za insulin na vidonge pia kuboost ile entry ya insulin katika cell.
Ni kweli. Ile entry ya insulin katika mwili. Yeah. Matibabu ya kisukari yani ni complex kiujumla. Yani unajua unaweza kwa kila kitu utakachokianza lazima kitakuwa tofauti kulingana na mtu na flow yote yani ya sukari kufuatilia na nini.
Sawa kabisa. Ndio.
Lakini kikubwa mimi ningependa kutaja sukari cha aina ya pili hichi ambacho ndo 90% ya visukari vyote vinaweza vikazuilika.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Hiyo ni cha kwanza. Lakini pia mtu akiwa nacho kinaweza kikawa reversible.
Sawa kabisa.
It's reversible.
Sawa kabisa. Ndio maana matibabu ya awali baada ya kuwa umepimwa, umefuatiliwa upo katika hatua gani, umepimwa kipimo cha HbA1c, imeonekana sukari yako iko kiwango gani ndani ya miezi 3 iliyopita, wastani wake, basi kikubwa huwa ni kushauriwa kufanya mazoezi na kubadilisha tabia lishe, kwamba tunabadilisha aina ya maisha tunayoishi.
Muhimu. Ndio. Na kubadilisha tabia lishe ni kweli. Sawa sawa.
Unapofanya mazoezi unashawishi cell kukubali insulin. Sawa. Unapofanya mazoezi unapunguza kiwango cha mafuta mwilini. Sawa.
Yeah. Unaweza ukaacha ukapunguza kula wanga, ukaacha kunywa soda, vinywaji vyote vyenye sukari kali inabidi viachwe.
Sawa kabisa. Ndio, ndio.
Unaweza ukaingia kwenye kufunga. Kufunga kuna kula mafuta yale, unaacha sasa.
Sawa. Ndio, ndio.
Lazima sasa kama hapo uzungumze na daktari wako kwanza, sio unaamka tu mimi na kisukari ushatumia dawa miaka 5 unataka ukaache kutumia, ukaanza kufunga moja kwa moja bila muongozo.
Sawa kabisa. Ni kweli. Ni kweli.
Kwa hiyo hicho ni kisukari kwa kifupi.
Mi nasema kisukari ni kipana sana, sema tunapopata wasaa tutakiongelea kwa upana zaidi.
Ni kweli? Yeah.
Sawa, ila tujitahidi kufanya mazoezi.
Sawa sawa.
Tujitahidi. Yale mambo yako ya taekwondo na nini hutakiwi kuacha.
Yeah.
Sawa.
Usiwe tu ni shabiki wa Yanga na Simba. Inabidi uingie uwanjani ucheze kidogo.
Tujitahidi hata mara moja hata mara mbili mara tatu kwa wiki sio mbaya.
Mara moja moja. Sio mbaya, sio mbaya.
Sawa kabisa. Shukrani sana Dr. Mbashu, najifunza vingi kila tunapokutana.
Karibu brother. Ah, no, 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 no. Karibu brother.
Sawa sawa, asante.
Karibu, tutafanya kazi pamoja.